Sasa kwa mujibu wa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, hadi kufikia Juni 2023 deni lilikuwa shilingi trilioni 82.25, sawa na ongezeko la asilimia 15 kutoka shilingi trilioni 71.31 lililokuwepo mwaka 2021 2022. Sasa loudspeaker inapandisha ngazi ya kwanza na mchumi ndugu yetu anaitwa Edson Dickson Msigwa ili kutupa darasa juu ya hili kwamba deni la nchi linapokuwa limepanda sana, serikali inatumia njia gani kupunguza kama si kumaliza kabisa hilo deni. Sasa mchumi huyu hapa Edson Msigwa akitupa darasa.
Ni kwamba deni linaongezeka katika mfumo kwamba tunakopa. Je, tunachokikopa kinakwenda kutumika wapi? Sasa kama tunakopa tupo kuwekeza katika mifumo ya kiuchumi, basi kule kwenye mifumo ya kiuchumi ambako tunakwenda kuwekeza, mapato yanayopatikana kule yanapokusanywa, basi katika kiwango cha mgawanyo, basi unaweza ukagawanya katika mgawanyo tofauti katika matumizi ya kitaifa, aidha kulipa madeni, katika upunguzaji wa kulipa madeni hayo ambayo tunayakopa na matumizi mengine. Lakini sasa swali la msingi la kujiuliza ni kwamba je, ni kweli hii mikopo ambayo Tanzania inaikopa kila siku imeingizwa katika mnyororo wa kiuchumi? Hilo ndio swali la msingi sana ambalo inatakiwa tujiulize, mimi na wewe na msikilizaji pia atambue kwamba tunaposikia kwamba serikali ya Tanzania imekopa, imekopa kiasi hiki, imekopa pale, kimekuja hapa. Je, hiki kiasi ambacho kinakopwa kinaingia katika mnyororo wa uchumi wa nchi? Na kama kinaingia katika mnyororo wa uchumi wa nchi, basi majibu ni rahisi kwamba katika mnyororo wa uchumi wa nchi, kama ndiko huko tunakokopa, tunakuja tunawekeza katika mnyororo wa uchumi, mapato yanayopatikana katika uchumi yatakusanywa na kile kinachopatikana ina maana kinagawanywa kupunguza deni na kuendelea kwa matumizi mengine ndani ya nchi. Nadhani swali hilo tunaweza tukalijibu katika mantiki hiyo kwamba tuangalie, tujitathmini kwamba kile kinachokopwa kinaporudi kinakwenda wapi. Yawezekana sasa hivi tunazungumza kwamba tunakopa, tunakopa, lakini je, kinakwenda kwenye mnyororo wa uchumi au kinaingia kwenye mifuko ya watu? Upande wa kisiasa, unapokuja kwenye swala la mikopo, wanasiasa wanahitaji kuwa na weledi mkubwa sana. Yaani hii tunapokuja masuala ya kiuchumi katika nchi za Kiafrika, mara nyingi hata kuchukulia hata sisi wenyewe hapa nyumbani Tanzania, viongozi wengi swala la kiuchumi wamelipeleka sana katika swala la kisiasa. Swala la kiuchumi ni swala la taaluma. Sasa kama ni swala la taaluma, ni swala ambalo linahitaji umakini sana wa kimahesabu kwa kile chochote kile ambacho nakifanya.